Nimeweka hata security hapo.
We, na si siku hizi vitu ni digital.
Na kibaki poa hapo.
Kuna hadi security hapo.
Eh.
We, na mbona hapa umefence na hiyo ingine hujafence? Mbona umezigawa into two?
Hii nimeisecure hivi like, nataka kuweka apartment.
Ah. Hello my good people, welcome back to the Levin Show. Leo ni siku ingine poa, siku ingine mwecheche na tunashukuru Mungu leo ametujalia pia tumeona siku ya leo. Wengine walitamani kuona siku ya leo lakini hawakuweza kufanikiwa. Na leo hapa tuko na Daktari Musuma. Maybe uambie fans hi.
Habari zenu mafans wangu wenye wanashabikia mimi naitwa Daktari Musuma. Na nimefika hapa furaha yangu ya kwanza shia saidia, nikishamsaidia aliniambia, "Daktari, wewe unatembeanga tu na hujulikani, wewe utajulikana siku gani?" Akaniambia kuanzia saizi nitatembea na wewe julikane mzima, nasaidia watu na inasaidia mke wangu dada Hellen. Nimefika hapo kuona vile anarudishiwa vitu zake na nini, kila kitu najua. Najua dada yake ako na plot mbili. Sasa nataka kujua ni uongo ama anasema ukweli, nataka tujue hapa. Atoe biashara zenye ako nazo, amefungua biashara mahali fanya shamba amejenga plot mbili. Sasa nataka atoe leo hizo vitu nitoke hapa tena niende nimsaidie mwingine apate usaidizi wangu. Hizo ndio nasema.
Na daktari, kwa wenye wanakutaka uwasaidie, unaweza waambia nini?
Wenye wanataka niwasaidie, unaweza nitumia message vile nasema kila siku, unaweza nipigia, na ukinipigia nikose kushika simu yako, ujue niko busy, lakini in case nikupigie usiku ama saa ngapi, ujue saa hiyo ndio nimepata chance yako ya kuongea na wewe.
Mm. Mm.
Sasa pia wewe ujitolee tu ushike simu, hata ikuwe saa 6, ikuwe saa 5 usiku, nikikutafuta ujue saa hiyo nimepata time ya kukutafuta, na usichoke kunitafuta kwa message, kwa WhatsApp, kila mahali unaweza nitafuta.
Na pia kwa mafans wetu wa nguvu, bila nyinyi hatuwezi kuwa tumefika hapa. So kama huja subscribe to our YouTube channel, ni chance yako ya kusubscribe, tu support juu bila nyinyi hatuwezi endelea, and we appreciate kwa wale wote wamesubscribe, na pia unaweza share video zetu, ucomment, ndiposa tuweze pia channel yetu iweze kusonga. Na leo hapa tumekuja kwa kazi ingine, kazi yetu ya kila siku ya kusaidia. So ukiwa na shida yoyote venye Daktari Musuma amekuelezea, unaweza saidiwa. Na leo hapa tumekuja kwa kazi yetu ya kwa ubora wa kazi wetu. Na leo hapa tuko na Sister Hellen. Na Sister Hellen, leo inakaa uko na furaha sana.
Nimefurahia sana.
Na Janet, uko na ish ish. Mbona haukai asife uko sawa?
Hapana, niko sawa.
Na leo tunaona umetuleta hapa, hebu tuelezee mbona umetuleta hapa.
Kuja kuonyesha project yenye nilikuwa nafanyia sister yangu. Nilikuwa na plan za kuzifanya zikuwe zangu, venye nilitafuta daktari kaona mambo yake itaharibika, kaamua nimrudishie vitu zake. Nataka niwaonyeshe nyumba yenye ilikuwa inajengwa, though bado haijamalizika.
Sasa leo umesema ni ya sister yako, na pale nyuma ulikuwa unasema ni zako. Sasa leo umekubali ikuwe ya sister yako.
Nimekubali juu niona ametafuta daktari na sitaki mambo yake iharibike.
Uliona kazi ya daktari ukasema hutaki kuadhibiwa tena.
Sitaki. Niona moto.
Maybe ututembeze tuweze kujua, maybe ni story.
Acha tuione.
Na daktari, leo hujabeba ile kia yako ya kazi, kwani kumeendaje?
Mke yangu naibebanga kama Nafanyia mgonjwa, na ukiona kama sijaibeba hii ya Hellen nimemaliza.
Mhm.
Hiyo mke yangu imeshika maombi mahali, sasa siwezi tembea nayo nikuje nayo, na nimeshashika nayo mahali.
Mm.
Ni kwa maana nimekuja hapa na hujaiona.
Hebu niwaonyeshe hii ndio hii.
Sasa ulikuwa unataka kuninyang'anya hii kazi yote ikuwe ya bure, jasho yangu iende tu hivo.
Hii ndo jikoni ama?
Hii ni bedroom ya watoto, jikoni ndio hii.
Eh. Mm.
Hii ni bafu na choo.
Mm.
Master's bedroom ndio hii.
Mm.
Hii nayo ni sitting room. Tunajenga ikiwa ghorofa.
Also bedroom ingine ikuwe juu.
Tunaiinua juu. Eh.
Naona kumbe huku majuu pesa hufanya kazi.
Inafanyanga kazi sasa shida umeona shida yenye imetokea ni gani?
Eh.
Watu wenye una trust huku unawatumia pesa wanakugeuka.
Eh.
Wewe ukidhani ni kazi unafanya ujisaidie unapata unasaidia wengine.
Lakini as long as vitu zimebaki kuwa zako na unaona pesa ilikuwa
We usijaribu kuongea juu hata isipokuwa ni daktari haungenirudishia hii mali yote. Ningekaa tu nayo na huyo kijana wako mkora.
hata ilikuwa ikuwe hii.
Na leo mmeacha Kevin wapi ama bado anajikuna?
Sasa na waliachana na huyu angekuja kufanya nini?
Eh.
Hapa ndio corridor. Nimepanda miti, unaona kazi nilianza mapema juu miti imeshakuwa kubwa. Sasa nilichukua plots mbili nika divide into two.
Mm.
So hii nikasema ikuwe ya nyumba.
Eh.
Aya, nataka niwaonyeshe ingine, nishaweka maji, nimeongea na watu wa stima na stima
Dada yangu Hellen,
Yes.
nimesikia kuna ingine tunaenda kuona.
Mm.
Sasa tukisimama hapa naweza ambia wenye wako nje, wenye wananiona, ukikuwa na issue kama hii ya Hellen, nitakufikia ukitafuta.
Mm. Mm.
Na usiponitafuta hizi vitu zako zitapotea tu hivyo, na ukifanya juu chini unitafute, utanipata, urudishiwe vitu zako. Tena tuende turudishiwe ingine pande hii, hii tumeshapatiwa mwenyewe, tena tuende kwa ingine. Sasa ukinitafuta pia wewe utakuwa na vitu zako vile Hellen anapata vitu zake saa hii. Sasa usiogope kunitafuta, kuwe mchana, kuwe usiku, kuwe saa ngapi, nitakushughulikia. Ukinitumia message, ukinipigia kwa WhatsApp, nitaongea na wewe. Asante.
No. Nimeweka hata security hapo.
We, na si siku hizi vitu ni digital.
Mm.
Una hadi security hapo.
Nimekibaki poa hapo.
Eh.
We, na mbona hapa umefence na hiyo ingine huja fence? Mbona umezigawa into two?
Hii nimeisecure hivi like, nataka kuweka apartment.
Ah.
Alafu in case tukuwe na family meeting, ile privacy.
Mm. Mm.
Kuna gaza hapa, majirani hawezi kuona.
Ah.
Hapa nikaamua niweke poa hapa in case maji ipotee.
Oh, hii ni septic tank.
Unaweka moto, unaweka moto tunapump maji side yao.
Hii sasa ndio ilikuwa retirement plan yangu. Nikieka apartment kila mwisho wa mwezi niko na pesa yangu.
Kazi nimefanya vizuri na manimeri.
Hakuna kusema ati kazi umefanya vizuri.
Na mbona tumekuja tu hapa mkono wazi, kwani title deed ya hapa umeendaje? Mbona hujatuletea na tulikwambia ukuje na title deed?
Kitu ningeleta leo juu hizi vitu nilikuwa nafanya zikiwa under jina yangu.
Ah.
Saa venye sister ameanza complaints akaniletea daktari, nikaona mambo yangu itaharibika, nikaamua nimrudishie vitu zake. So Title deed iko in the process, nataka kuibadilisha kutoka jina yangu iende kwake. So in 2 weeks time nitaleta kila kitu ikuwa sawa.
So in short ulikuwa unataka kuniosha hii mali yote na unajiita sister yangu.
Nataka kutumia.
Wewe tushamalizana na wewe. Ngoja vitu zirudi kwa mikono yangu.
Dada yangu Hellen,
Yeah.
vile amesema ameprocess kupatisha kwa jina yako. Hizo vitu zinarudi kwa jina yako, na usiogope amekutembeza hapa na makaratasi haijafika. Hiyo ni kazi yangu upate hizo vitu zote,
Na mi ninakuamini kabisa. Juu kama hii kazi kama si wewe hatungekuwa tumefika hapa penye tumefika saa hii.
na umepata. Mjua mimi sitakangi vitu za uongo. Nataka ukifika kwangu unapata haki yako. Na ulisema dada yako alisema mi ni daktari bandia.
Yeah.
Sasa daktari bandia vile nilikuwa bandia, umefika naye wapi?
Nimeamini wewe ni daktari wa ukweli. Na I'm sorry for that.
Umejionea sasa.
Mimi ni daktari wa ukweli. Unafanya na nasema na kufanya. I'm sorry.
So umesema title deed ushaanza process.
2 weeks time itakuwa ready, nitampea.
Na unakubaliana na hayo mambo?
Nitakubaliana nayo juu nayo title deed kuchange na it's a process, si kitu inaweza fanyika na siku moja. But mi kenye ninaweza omba daktari, tuende na wewe hii safari mpaka hiyo title ikuwe ready. Usiniachie katikati.
Siwezi kuacha katikati.
Mm.
Kama nilikuwa nakuacha katikati, ungeniita singekuja. Na juu nilikuwa na kazi ingine mahali, nikasema niwache hiyo kazi nifike hapa. Hata siku yenye watakurudishia title deed yako, nitakuwa
Mm. Asante.
hapo. Yeah.
Hata tukienda hivi, fika kwa main road nitaonyesha. Hata biashara zinaendelea vizuri. Kwa sawa na wafanyikazi. Nisema biashara zitaweka huku interior, nikaweka huko kwa barabara juu ni prime, napata smart. Ukitoka hivi nitawaonyesha kazi venye inaendelea na mahali nimeiweka.
Hata hiyo mambo yote nataka uondokee kazi. Kitu yote yenye inaitanishwa na mimi uiondokee yote kabisa. Hata hizo tuende uniintroduce kwa wafanyikazi, mi ndio boss wao as you walk out.
Kumweka mbali na kazi yako, mimi kama Dr. Musum nakwambia hapa atakuwa karibu na wewe.
Mm.
Vile amekufanyia siwezi kubali akae karibu na wewe. Na pia yeye vile ni tumefika hapa, pia yeye mpaka apitie kidogo.
Inafaa.
Na sijaogopa kusema kama ako hapa, vile ule Kevin anapitia, pia mpaka uonje hapo kidogo.
Mm.
So, Kevin alifika kwa ile dunia akasikia, pia wewe mpaka usikie, ndio ikuwe funzo kwako, siku ingine usirudie tendo kama hii.
Inafaa. Mm. Na kuheshimu, aheshimu sister yake. Hata haezi heshimu ile mambo yote nimemfanyia.
Na kuomba msamaha huwezi nisamehe.
Unakumbuka kiburi yenye ulikuwa nayo venye ulikuwa unatuongelesha na daktari? Hmm? Ukiclaim venye Kevin anakupenda.
Unajua pesa inakuwa na joto.
Sasa hata kama iko na joto na si yako, si unyenyekee?
Na mtu akiomba msamaha si unasamehewa.
Ungenyenyekea, umefanya nakwambia umejikosea.
Nimeamua
Nilikuwa ni kusurprise na kitu ya maana but umejikosea.
sasa unanitreat kama stranger, hata ile huruma ya admin sister.
But haina shida. Mm. You are a stranger to me.
Na kwa wale wenye wako nje maybe hawajafikiwa, wale wenye wanafanya maovu, wanafanyia familia zao maovu.
Nataka nieleze hapa tena, watu wako na maugonjwa mingi na ajui afike naye wapi. Kuja kwa Dr. Musum. Vile nilishasema, kuna shida yoyote, umenyang'anywa shamba, umenyang'anywa bibi, Umenyang'anywa bwana yako, umenyang'anywa mtoto, kenye utanyang'anywa ukifika kwangu, hata usipotoka penye uko, wewe tu ongee na mimi kwa simu, nitakwambia na kazi yako nitafanya palipopote penye nitakuwa, ikuwe wapi, nitakushughulikia. Nasema hivyo.
So hii nchi tunayoipenda sana, saa zingine mambo mengi hufanyika na siku ya mwizi ni 40. Unaweza kuwa na kiburi, lakini kiburi unayokuwa nayo kuna siku hiyo kiburi itaisha. Ukiwa na shida za mashamba, shida yoyote zenye daktari amekuelezea, kuja upate usaidizi, usiogope. Namba iko hapo kwa bio. Mi ukiniomba namba ya daktari, nitakupea namba ya daktari ya kusaidia. Kama saizi anashughulikia sister Helen. Sister Helen at least kazi yake ya Dubai haijaenda
Nitapotelea.
Mi yangu ya mwisho naweza sema dada yangu Hellen, hata kama utarudi ng'ambo na utasikia mtu mwenye ako na shida vile yako ilikuwa, unaweza mwelezea vile umepata usaidizi na unaweza enda kuendelea kuuza jina yangu, nipate wagonjwa wengine niwasaidie vile nimekusaidia.
Mm.
Naweza sema
Siwezi kosa juu nimefurahia sana. Imagine hii mali yote ningerudi kukuwa maskini Kenya after hiyo miaka yote nimekaa nje.
huwezi kuwa maskini juu umefika kwa Dr. Musum, na ungefika kwangu ungepata shida mingi, lakini vile ulifika kia kuta zako zingine sasa hivi utapiga biashara ubaki na kila kitu yako.
Nashukuru sana daktari.
Asante.
Na kama hauko umesubscribe, please follow us. At least support. Iko sawa?